Natokea shehia ya Kilimani, ni mratibu wa wanawake na watoto katika shehia ya Kilimani. Mwenyezi Mungu akinijalia kunifikisha 2020 katika nafasi za serikali naweza nikachukua japo moja. Kwa hiyo naomba wanawake wenzangu mniunge mkono. Ingawaje mchezo umeturudisha nyuma, kwa sababu tumeona hapa hapa mwanamme anamzuia mwanamke ambaye ameamua kujitokeza kwenda kuchukua nafasi ya uongozi. Kwa hiyo wanawake tunataka sana mabadiliko, tunataka sana kugombea hizi nafasi, isipokuwa kina baba mnaturudisha nyuma, kwa sababu majukumu mnatuongezea. Tuna majukumu ya ulezi, tuna majukumu ya kukushughulikia wewe baba ili upate kufanya kazi zako vizuri. Lakini sasa tukitaka kujitokeza, nyinyi ndo mtaanza yule maana kama mimi hapa nimeshaanza, hatujui nimekuja kucheza na watu watamu tu hapa, naweza nkenda nkaandamwa na nyie kina baba. Tumekusikia unazungumza, utachukua nafasi, nitaanza kuandamwa. Tabia zangu za utotoni ambazo sasa hivi sinazo tena zitaanza kutoka nje. Kwa hiyo muache jamani, kina baba muache. Pengine nimeshaamua mimi kwenda kuchukua uongozi, nataka kutoka, baba utaniwekea samaki saa 3 ili mimi nakwenda kwenye kikao saa 4. Tusaidiane majukumu ya katika nyumba ili nipate na mimi muda mzuri wa kwenda kufanya shughuli zangu huko ambako nategemea kwenda. Kina baba tunaomba mashirikiano yetu. Wanawake tunaweza sisi wenyewe, lakini tunaomba nini? Mtupe mashirikiano, mtusaidie kazi za kwenye nyumba, mtuweke akili zetu sawa katika malezi ya watoto, kwa sababu shughuli nyingi sana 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 hatujasikia mwanamke kamuumiza mtoto. Na sisi kuna watu wanafanya mambo ya unyanyasaji, lakini hatujasikia, tunasikia zaidi kina baba tu. Basi tunaomba mtupunguzie majukumu, tunaomba msitunyanyasie watoto wetu. Wanawake jeshi kubwa. Nisisahau kuwashukuru TAMWA kwa mkutano huu, nisisahau kuwapongeza Zafela kwa ujumbe wao mzuri ambao wametuonyesha. Zafela oye!